Mimi ninachozungumza kitu kimoja. Unajua linapokuja swala la burudani, burudani inategemea waratibu wa burudani wapoje. Sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani ndio maana kuna watu wanasema kuna dress code. Dress code ni mfanano wa shughuli husika, yaani kuanzia mavazi muendane na mapambo na jambo lenyewe linatakaje. Ndio maana watu wasema dress code. Hivi mambo haya bwana, haya mambo yanakuwa mazuri sana. Na tafsiri ya hiyo, mimi mwenyewe nachokiona hapa, ili shughuli ifane, shughuli inahitaji watendaji. Ndio maana unasikia kamati ya harusi, kamati ya burudani, Ehe, kamati ya entertainment.
Ni kweli.
Na mimi nishie kushiriki nini vitu vingi kwenye hizi kamati. Mimi nimeshashiriki. Mimi nina jamaa yangu mmoja dereva anaitwa La Traders, au unaweza kumuita La Sana Traders. Yeye anasafirisha vipuri vya nini, vipuri hivi, lakini kuna muda anasafirisha mpaka maepo. Ndugu yangu sana sana. Kuna kipindi hapa mimi si nishawahi kwenye mambo ya entertainment mimi si nipo sana. Kwa kuna kipindi hapa kuna habari zilizagaa, akanipigia hadi simu, "Nanga, huyu wewe?" Nikamwambia hapana, huyu sio mimi, ila huyu mwingine mimi, ila huyo uliomuona mchafuzi sio mimi. Muona bwana, kweli nikazungumza naye mambo yakakaa sawa, lakini kimambo ya kiburudani alielewa jamaa ustazi. Na uwezi amini yule jamaa mimi ameanza kunisapoti muda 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 sana muda. Mimi nilikuwa sina kitu hivi, anaweza kakaa hivi kwa kutumia 300,000. Mimi kuna siku alishaniambia, "Nanga, changamoto zipi tata?" Akanitumia 800,000. La Sana Traders, rafiki yangu sana, yuko South Africa, alishaniambia, "Nanga, tafuta passport, njoo South Africa utembee."
Na hujatafuta mpaka leo?
Passport si hapa kati mambo yalikuwa mengi, mimi si nilikuwa nini bandarini nikahamishiwa Lelwe. Kwa hapa kati kuna vitu vyangu vingi vimepotea, kuna mambo yangu mengi hajakaa sawa, basi vitu
Basi hapo umeweka uzito mwenyewe hapo. Saizi ungekuwa mbali
Asiwe acha, ngoja mimi nikwambie kitu nilichokuitia. Mimi sipendi mtu anitoe mbele arudishe nyuma, niweke vitu valagizi valagizi. Ona, mimi nilikuwa nasema hivi, hapa kuna utaratibu mpya.
hapa ndani.
Ehe, kuna utaratibu mpya. Kwa sababu nimeangalia sekta ya burudani ilivyo hapa ndani, ni watu wanasikiliza miziki wenyewe vyumbani.
Ndio.
Na wapangaji waliokuwepo hapa toka mkae hapa sijaona shughuli ikifanyika. Ina maana wapangaji wangu si wachangamfu, wapangaji wangu wavivu, wapangaji wangu hamjishughulishi, mko hohe hahe. Si unanielewa hapo? Nikasema mimi kama Father House engineer wa hili eneo nasema hivi, kuanzia leo, tarehe ya leo, kila inapofika mwisho wa mwezi, kila mpangaji anatakiwa awe ametoa 17,000. Hiyo 17,000 haihusiki kwenye umeme, 17,000 haihusiki maji, 17,000 haihusiki taka, 17,000 haihusiki ulinzi.
Kumbe inahusika na nini?
Hiyo 17,000, 5,000 sare kwa wanawake ni vijora, na hiyo shughuli inataka wanawake, wanaume tu watavaa wanavyopenda, ila wanawake vijora 5,000, 2,000 pombe za wapiga ngoma, alafu ile 10,000 tunawalipa watu wa ngoma na wadada wakuja kupagawisha nyumba kuchangamka. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi tunakuwa na shughuli ya hapa.
Sasa mbona kama mtu bajeti inakuwa kubwa sana, kwa sababu ukifikiria unavyolipa kwa mwezi, unavyolipa maji, unavyolipa umeme, unavyolipa usafi, na hiyo kila mwisho wa mwezi.
Umelionaje wazo hilo? Hilo sasa si ndio unaongeza, linakuwa jukumu, linakuwa jukumu hilo. Hilo linakuwa nalo jukumu, ndio tunaliingiza kwenye jukumu lako. Kwa hiyo linakuwa kama jukumu lako kwenye maisha yako,
Sasa sisi wengine sio watu wa mambo haya, sasa inakuwaje?
unachangia alafu unakuwa haupo. Unaama kama utaki basi hivyo unaama.
Mzee, ukifanya hivyo unakuwa kama ni
Uwezi ukapinga maendeleo ya eneo husika, uwezi ukapinga sasa namna hiyo, unaama, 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 kwa sababu sasa hapa tutakuwa tunabishana na mimi kubishana tena siwezi, siwezi kabisa kubishana na wewe, sababu tutakuwa tunakaa tunaongea vitu vile vile.
sasa mtu kama sio utaratibu wako wa maisha unafanyaje? Mbali na hivyo pia uwezo wa 17,000 kila mwezi na huduma ambazo nazifanya mwenyewe binafsi utanishinda.
Sawa, kama jambo linakushinda ni unaama, usitengeneze trafiki ya maneno kwenda kuwachukua watu wengine nao wakaanza kuongea kama wewe, hilo sitaki.
Ndio maana nasema unahama. Nimekuita kistaarabu. Tumekaa wote hapa tumeanza kuongea kuhusu swala la burudani. Burudani tumeziongelea vizuri, hatujakaa vizuri kumaliza swala la burudani na kuelekeza burudani inayotakiwa ipatikane hapa ndani. Wewe unakuja kusema vitu vingine, unahama. Hilo liko wazi kabisa, unahama.
Sasa mtu utatoaje hela afu ushiriki? Inakuwaje? Wewe umeona wapi?
Ndio maana nasemaje, wewe ili usionekane unatengana na wahusika, hama.
Hata kama ungekuwa wewe unaweza kuchangia harusi afu hiyo harusi wewe uendi
Inawezekana. Inawezekana.
ya ndugu yako, lakini sio ya jirani.
Nasemaje, inawezekana. Wewe vipi, wangapi tumemchangia madirisha na hatujaenda? Wewe vipi bwana?
Mimi siwezi hivyo.
Ah, sawa. Sasa kama uwezi, nasema bora nusu shari kuliko shari kamili. Wewe hama.
Basi naomba niwe natoa nusu shilingi 7,000 kila mwezi, lakini mimi sishiriki.
Hapo unakuwa unatoa
7,000
7,000 ambayo
katika hiyo 17,000.
inakuwa ya vijora na pombe ya nani? Ya wapiga ngoma.
Sijajua kwa sababu mimi sitokuwepo, kwa wenyewe mtaamua.
Kwa kila mwezi utakuwa unatoa 7,000. Hiyo sio mbaya. Hiyo sio. Lakini kwa nini 7,000? 10,000 anatoa nani?
Sina uwezo wa shilingi 17,000.
Bana, kama utaratibu hapa wewe unakushindwa bana, sikiliza. Ama mimi bwana siwezi kukubaliana tu vitu kiolela olela. Kama utaratibu unauona mbaya, ama kwa sababu huu utaratibu, nisikilize.
Tatizo.
Huu utaratibu tumeweka wote kama familia. Na mimi nimeandaa huu utaratibu ili kuhakikisha compound hii inakuwa na furaha. Tunakoelekea mbele tutaongeza michango kwa sababu tutapika na chakula. Kwa hapa nitasonga ugali tu kwa ajili ya kuwapa watu wa ngoma. Bwana. Lakini tunakoelekea mbele tutachangishana kuwepo na chakula ambako iko chakula kinakuwa cha watu wote. Kwa sasa tunaweza tukaamua bwana, tusifanye sherehe ya mwezi mwezi. Tu tunafanya kila baada ya miezi mitatu ambayo inakuwa kubwa.
Mbona unanipa mimi mtihani?
Uruhusu mtihani.
Sasa kwa nini mtu anapokuja kupanga kwenye nyumba yako humpi utaratibu wote, unamshtukiza vitu kama hivi ambavyo mtu viko nje ya uwezo wake?
Hiyo nisikilize, hiyo sio utaratibu wa nyumba wote. Nimekaa nimeiona nyumba yangu iko zofli hali. Nyumba yangu imedorola, nyumba yangu haina furaha, nyumba yangu iko pweke. Sasa mimi lazima niiokoe.
Kwamba huu utaratibu upo au ulikuwepo kabla sisi kuhamia au umeuanzisha sasa hivi?
Huu utaratibu haukuwepo, ndo nimeuweka huu mpya kwa sababu ya kuona wapangaji wangu wamepoa, watu wampigani, watu hamtafuti vurugu ya aina yoyote. Sasa si bora niwe naanzisha mwenyewe shughuli. Kama vurugu hamzileti, nani atakuwa analeta vurugu sasa? Ndio hapo natakiwa shughuli ije hapo, wauni akae, waangalie viuno, waangalie nini. Watu wakigombana, la burudani, mara wameingia polisi. Yani nyumba iwe na kashikashi.
Faida ya hiyo ni nini?
Kuchangamka.
Alafu
Unajua, umeona hivi umri wangu unakuelekea, nitakuja kupooza mie. Sasa kashikashi hizi zikiwa nyingi hizi, nakuwa na amani.
sasa huenda kuna mahala hivyo vitu unaweza ukapata, sio lazima sisi utupe taabu hapa.
Nimesemaje? Nimesemaje? Nataka hilo jambo hapa nyumbani kwangu. Basi. Maana tutaenda mbele, tutarudi nyuma. Wewe bwana, kama unaona uwezi, 7,000 hiyo staki, nataka 17,000, tofauti na hapo hama.
Mimi kwa sasa kuhama nitakuongopea, utanionea tu bure.
Basi unalipa 17,000.
Uwezo
Hama. Unalipa 17,000.
nikiona
Hama. Unalipa 17,000.
haina shida.
Aya, sawa. Vipi hapa? Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Unakuja atoa hela, mimi achiliki. Atoa hela, mimi achiliki. Chiliki. Unashiriki. Lazima nyumba iwe na lapsha lapsha, nyumba iwe na mvurugano, hakuna.